Ah, bonne fête, bonne fête wewe ambaye uko nafata hizi mavideo. Tunakupatia bonne fête ya nini? Sababu ikiwa wewe ni mwanafunzi umekwisha kuwa na fête ya kujua kusoma na kuandika Kiswahili. Matatizo ambayo ulikuwa nayo haiko matatizo tena. Ndoto yako imetimia. Na ikiwa wewe unajua kusoma na kuandika, uko pia na furaha, fête ya kuona gisi benye uko napatia mavideo bako wanakushukuru sana. Batoto yako, ijapokuwa ni banafunzi, hizi mavideo zinaweza endelea kubaongezea akili, elimu mzuri zaidi ya kusoma mzuri Kiswahili, sababu tuko natumikisha ufundi ambayo haitumikishwaki kwa masomo. Mifano ambayo tuko tunatia inasaidia mwanafunzi akamate mzuri haraka kujua kusoma na kuandika. Masomo za mingi, shule za mingi, mtoto anaweza maliza hata na primaire, masomo ndogo na hayajua kusoma na kuandika. Ndio maana usiseme mtoto wangu kwa masomo siwezi mupatia kwa ile mavideo, unamkosea. Jiabonner, uko unapatia watoto, patia mke wako, patia majirani ambao hawajui kusoma na kuandika. Julisha wengine kuhusu hii chaîne yetu. Asante sana. Sasa wewe ambaye ni mwanafunzi, tuko na somo ya mupya. Somo ya mupya ya kuchanga maneno, kuchanga herufi. Hapa tuko na herufi mbili ambazo tunapenda kuzichanga pamoja tujue zitaleta sauti gani. Herufi D na herufi H. Unakumbuka hizi herufi? Herufi D na herufi H. Sasa hivi D na H ikichangiwa pamoja inaweza toa sauti gani? Ha, ni hatari. Sasa hivi ndio inaandikwa herufi kubwa. D kubwa, H kubwa, unajua ile. Hatutakukumbusha hayo, ndio tulishajifunza kwa video yenye kuya. Sasa angalia hii tulitia na rangi ya damu, rangi nyekundu. D na H ikichangiwa pamoja inasomewaka sawa Z. Inatafuta fanana Z, inasomewa sawa Z. Maana yake D na H inakuwa sawa Z. Tuone sasa. Ikikuwa inakuwa na A inakuwa za, dha, dha. Ikikuwa na E inakuwa the, the. Ikikuwa na I inakuwa the, the. Ikikuwa na O inakuwa dho, dho. Ikikuwa na U inakuwa dhu. Maana yake ni dha, the, dhi, dho, dhu. Utofauti yake kabisa na hii ze ni nini? Utofauti yake ze, lulimi inakuwa ndani. Mei sasa hii ayo lulimi inakuwa sawa liko inabaniwa na meno na inatafuta toka nje. The, the, dhi, dho, dhu. Ukasikia sauti yangu? Dha, the, dhi, dho, dhu. Kwa mfano, tunaleta mfano, angalia hapa. Za, zabihu, zabihu, dhiki, dhiki, zoruba, zoruba, dhaifu, dhaifu, dhuru, dhuru, zamiri, dhamiri. Kwa nini tunafundisha hii somo? Sababu lugha ya Swahili inatofautiana kulingana na maeneo, na wazo unajua vile kunakuwa Swahili ya eneo fulani utakuta inaachana na Swahili ya eneo ingine. Sasa ni vile hata kwa kuandika wengine, kwa mfano kwa kuandika zamiri abaandike kutia Z na A, bao wanatia D, H na A. Unaona, ukiona vile usiwaze ni mambo ya ajabu, ni zamiri tu. Pengine kuandika kwa mfano zuru, kuliko kutia Z na U, bao wanatia ndio D, H na U, zuru. Pengine kuandika ziki, olia kutia Z na I, bao wanatia ndio D, H na I. Ndio maana tunakufundisha hii somo, ukiona vitabu vya vile usiweze kuanza hangaika kusema chaîne yetu Swabe se Swahili kunifundishaka hii. Sisi ni timu ambayo tunafanya utafiti mwingi, tumetafuta mahabari kabisa ili kusaidia ujue kusoma na kuandika vizuri. D na H inasomewa sawa Z. Za, ze, zi, zo, zu. Za ni ile na A, Z ni D, H na A, Z ni D, H na I, zo ni D, H na O, na zu ni D, H na U. Za, ze, zi, zo, zu. Zabihu, ziki, zoruba, zaifu, zuru, zamiri.
Wengine utakuta anaweza soma hapa anasema W, W. Maana kuna mtu anasoma W, ule maana yake hakujifunza hii somo pamoja na timu yetu ya Swa ABC Swahili. Mwingine anaweza soma hapa diki, diki, hapana ni ziki. Au mtu anasoma doruba, hapana doruba, ni zoruba. Mwingine anasema daifu, hapana ni zaifu. Wakati mwingine andikiwa hata kuna kama neno nyingine zambi, unaona banatia D H na A. Mwingine anasoma dambi, hapana ni zambi. Okay, ile tunasema D na H inasomewa sawa Z. Accent ile ni wanasema nini, ni kazawadi ambao tunakupatia kwa kujifunza kusoma na kuandika. Zawadi yako ile, ukiona tia kuchanga D na H mkusoma mvitabu, usihangaike, inasomewa sawa Z. Rudilia hii video mara mingi uweze kubana ile. Sawa kabisa. Tunakushukuru kwa kuweza kufuata hizi masomo na tunakushukuru na wewe mwenyewe ulijiabone na kupatia wengine hizi mavideo. Tunapenda watu wote bila kulipa pesa, bila kupoteza muda wao kumashule. Ikiwa abakupataka zile bahati, wasisikitike, waweze kujua kusoma na kuandika wakiwa nyumbani. Asante, tukutane kwenye kuwa video ya mupya.